MC Petiti, uko vizuri, uko vyede.
Ah, Mama Jeni, nilikwambia juzi nazapia pepele pepele. Pepele pepele. Juzi tuliongea nikakwambia lazima nikamate ushindi. Na hii leo nimekamata ushindi. Mtu gani Tanzania anaweza kamata ushindi kumfunga bingwa ya Afrika? Kama bingwa ya Sudani tu alikuwa anasumbua watu. Bingwa ya Afrika Simba tunamweka. Huwezi shindana naye. Huwezi shindana naye. Tumekamata ushindi. Tumeweka hapa. Respect.
Kuna wengine ambao wamekata tamaa, wanasema goli moja mkienda kwao eti kule watakwenda kuwafunga nyingi.
Ah, hiyo ni watu ambao hawajui football mama. Hiyo ni watu ambao hawajui football. Football haiko namna hiyo. Football ni mchezo ya kujipanga. Wewe hata kila mtu ameona jinsi ambao Waarabu jinsi wako nacheza. Leo Idi Mosi watatu tushinde ngapi? Idi Mosi maana yake nini?
Moja hiyo.
Sasa tunashinda. Sasa wewe unataka tushinde ngapi?
Moja.
Tuzalau Idi. Tuonekana atoshinde.
Kwa mngefunga nyingi mngekuwa mmedharau Idi.
Tumezalau sikukuu ya Idi. Hiyo magoli mengi tutashinda match ambayo iko nakuja.
Huko kwao Morocco.
Lazima tushinde. Kule tu moya moya au anatufunga goli moja tunaingia mwenye matuta tunasonga mbele.
Acha bana.
Hatuwezi tolewa hivi kiajabu ajabu. Hii ndio timu Tanzania, timu pekee sasa hii inafanya watu robo finali ya ligi ya mabingwa wanaona ya kawaida. Ni timu gani? Simba. Hamna timu nyingine.
Niambie ulichokiona leo cha tofauti mpaka kimekufurahisha sana.
Nimefly performance ya timu, mfumo ya mwalimu. Wachezaji yote washaingia mwenye mfumo ya tichi. Hiyo ndio kitu iko na timu ambayo inacheza haitegemei mchezaji.
Kuna timu inacheza anategemea mchezaji mmoja? Iko wapi?
Wale tuliwafunga mbili.
Yaani mtani wako Yanga? Mtegemea nani sasa?
Alafu wanaongea sana, wanang'onga. Wanang'onga.
Wao wanamtegemea nani kwani?
Kwa Simba inifungwa goli moja, anaenda kutolewa wakati hata wao wenyewe tulivyowafunga goli mbili. Wasema zinarudi, zilirudi. Zilirudi. Tuliweka mbili, zinarudi, tunawaambia mpaka leo tunasubiri zirudi. Mpaka leo.
Bado mnasubiri.
Mpaka leo.
Kisasi ni haki, watalipa kule Nigeria kwa Rivers United.
Wapi? Walipia hapa Tanzania. Walipia hapa Tanzania. Kule Nigeria uchawi ndio imejaa. Labda acheze movie kule, film.
Watakwenda kupiga mwingi.
Simba, Mama Jeni, Simba ndio inafanya hata we journalist CV yako ipande. Simba haifurahishi sisi tu, hata ma journalist. Naitwa Jeni Kishai, naomba kazi mashirika ya kimataifa kama journalist. Ulifanya kazi wapi? Tanzania. Kazi gani ulifanya? Nilipoti match ya Simba na Wydad quarter final. Wydad akiwa bingwa mtetezi. Mtu gani asikupe kazi?
Unapewa kazi hivyo tu nikisema.
Mtu gani asikupatie kazi?
Nyie?
Alafu sasa kuna mtu asema mimi pia nilikuwa Tanzania, nilifanya kazi, nilipoti match ya Yanga na Bamako.
Huyo vipi huyo?
Sasa mtu unamfanya mwajili aliko aanze kuangalia Bamako eza nini, Yanga eza nini. Nilicheza na Zala, ni mtu aweze kuangalia, anakutana na wachezaji anashtuka. Anasema hii timu au wapiganaji vita.
Jamani.
Sasa wewe tu tayari mama sasa hivi tunaongea, andika CV kituo yoyote ya juu international unakamata kazi Kituo yoyote.
Duniani.
Mimi nilipoti match ya Simba na Wydad. Mimi nikaripoti match ya Simba na Raja. Mimi nikaripoti match ya Simba na Ahli. Wanakuangalia yule bosi. Sasa dada, utakuwa na familia au familia unaiacha Tanzania? Pale pale tukulipaje, wanaanza kuongea.
Kwamba nimeiva. Mechi zote hizo ulizoripoti Simba akicheza.
Ila sasa umeripoti match na Bamako. Anambia ngoja tuangalie msimu wetu kwa ajili. Mambo haiko bien, labda utaweza kujitolea. Wanaanza kuwekea vikwazo, wanashindwa tu kuambia kwamba hamna kazi.
Kwa umefurahishwa na performance ya wachezaji kiujumla yani na lile goli moja.
Na sepeli mingi, nimefurahi sana. Nimefurahi sana. Unamfunga bingwa mtetezi ya Afrika. Bingwa mtetezi ya Afrika. Usifurahi mama.
Na mchezaji ambaye kaupiga mwingi kwako wewe yani umefurahi sana.
Nimefurahia sana kiwango ya Kibu, nimefurahia sana Sadio Kanouté, nimefurahia Muzamiru, goalkeeper yetu watu waliongea sana. Simba pale golini pako wazi, yule mtoto anatema sana, ila ametoa na clean sheet match na bingwa ya Afrika.
Salim huyo.
Endelee kuongea. Match ile sio match kubwa. Match nanga sio match kubwa. Eti Simba nanga match nani aliongea? Aya, Simba nanga match ukubwa wake ni kitu gani? Tunacheza nanga kikatiba.
Mazoezi.
Kwamba ligi ya Tanzania mko na Yanga lazima ucheze naye. Sio uwezo.
Kwa mmemaliza kazi.
Yale alikuwa mazoezi ya
Tushamaliza.
Na kule kwao safi tu.
kuelekea mechi ya Wydad.
Kule tunataka kujipanga, tunakucheza mzuri. Unacheza na mpinzani ambaye unamfanya aumize kichwa machi ambayo iko nakuja. Sio unacheza na mpinzani machi ambayo iko anajua nishamaliza, si wenyewe tulimpa kazi machi ambayo iko nakuja. Mimi si mama, naenda kazini.
Kila la heri, kazi njema.
Mkubwa.
Waarabu walikuwa wamejipanga.
Isa Azam. Mnaagana eh?
Huyu bwana hawezi kuondoka bila mimi kumaliza hapa. Kwa sababu huyu ni pacha wangu na kamaliza hapa, lakini amekwambia mchezo wa Yanga na Simba ni katiba tu.
Kwa kusubiri.
Lakini kama ikitokea Simba sio Mtanzania, basi Yanga
La sivyo
Naruhusiwi kucheza na
amuone kabisa Simba. Ni katiba tu ya ligi yetu hii. Watu wote wacheze nao. Sio EF nani, wacheza nao, lakini kiukubwa sisi sasa Simba klabu bingwa. Yanga yuko wapi?
kombe la shirikisho Afrika.
Mimi naitwa kutana.
Na yeye mkubwa.
Yeah.
Asa alikuwepo na yeye huko.
Sasa kule si hajakaa, yani safari. Kwa hiyo leo ni heshima kubwa ya kipa wetu, kipa namba 3, mechi kubwa, mabingwa watetezi. Lakini Simba kwa dharau zao, wana Beno wanaishi, ila wana kipa namba 3. Yaani kwa dharau zao Simba, cheza dogo ili tupate CV kule nje. Dogo mechi ya kwanza EF kala milioni 25. Mechi ya pili
Nani huyo? Ali Salim.
Sal
Alisalim
Wana nani milioni 25?
na timu Mo. Mechi ya pili ya Yanga amekula milioni 50.
kala mi
75 hizo.
Hizi za ndani nakupa hizi. Lakini hizi kuna hiyo 50 kwao kule Tanga nyumba mbili kajengewa.
tayari ashaongeza mkataba miaka 5.
Tayari. Mechi ya leo kala 100. Sasa sio anaanzia wapi sasa?
175 hizo.
Tumpigie simu au tumwache hivyo hivyo?
Tumwache kwanza ajijenge leo.
Tumpigie simu hata ganji kidogo. Haiwezekani madua zetu sisi hizi hapa.
Ale mwenyewe
Mgongee.
Haiwezekani bana. Kwa sababu sisi tuliambiwa hii game tutakwenda kuroa. Na kuna baadhi ya wana Simba walikuwa hawana imani na Simba. Wallahi bila nakwambia. Mimi nimetia zamana vitu vingi sana. Na ni matatu nguvu. Safari. Kwa sababu wiki hii ni wiki ya mkandaji kuwakanda watu. Yaani usiogope. Yaani kipindi hichi timu yote ikija, iwe ni Manchester, Arsenal, sijui City, ikija sasa hivi kwa wiki hii na mkanda.
Simba ndio wenyewe mmekuwa wakandaji sasa.
hata Bayern
Wiki hii mimi sio sasa wa moto. Yaani watu unajua sababu gani? Watu walikuwa wanaingia kwenye mitandao. Maneno ya wapinzani, mbwembwe zao, dharau zao. Unajua wale wana familia zao na watoto. Mtu anaongea ni dharau, mshazeeka. Wazee, hamna chochote nyomo.
Wanasema wachezaji wenu wazee.
Wazee. Basi sawa, game yao namba 6 Nyoni utacheza. Wewe si babu, kazuie pale. Alafu wewe mtu mzima wewe tulia. Mechi ya leo sasa, wakiwa camp, mwalimu Brazil kaangalia pale.
Kachungulia. Akana sapi.
Kanuti leo utaanza.
Putin
Leo mimi nitaanza, leo utaanza. Sasa mechi kubwa hii. Ile ilikuwa mechi ndogo ile.
Na Yanga.
Hii mechi kubwa hiyo inakuhusu Kanuti. Unapiga utakarazi una. Kwa ilikuwa raha kabisa na leo ilikuwa bao zilikuwa nyingi na hawa sio Arabu.
Kina nani hao?
Sio Pemba. Umejua
Kwa nini tena Wapemba jamani?
huwezi kumjua Mpemba. Mpemba akipaka rangi nyingi ile makeup wa Mwarabu. Ukiita mvua mapema tu wajua huyu Mpemba huyu. Kwa leo sisi baada ya kuita mvua kumbe sio Arabu hao. Tusameni jamani, mtatu wa Simba. Tunagonga pasi tu. Piga pasi nyingi, piga pasi tu, piga pasi tu. Namna gani hapa? Keep Tennis anatoa heshima wala la hoi. Usimdharau. Kibu ni mtu ambaye katoa heshima kwa makampuni, watu hali ya chini. Usimdharau mtu yote usimjua. Sio jamaa yuko hapa. Mimi simjui jamaa. Mimi siwezi kumdharau.
Kuna tuma salamu kwa nani hapa?
Yaani mtu yote ambaye umfahamu usimdharau. Sasa yote anakupa heshima.
Watu walikuwa wanamdharau Kibu eh?
Kibu akatamba akafanya maisha muda wote anafanya maisha haya. Wewe Kibu kutia goli 2 kwa Yanga. Goli 2.
Mbili wapi tena?
Clear goal, Ni mwamuzi binadamu.
moja zilikataliwa
Goli la tatu ilipigwa hapa. Ilipigwa hapa, akataka razi. Ilipigwa hapa, akataka razi. Papa akaweka. Kwa sisi leo hakuna furaha nzuri ya Watanzania kama Simba kushinda.
hawa pale watu wa Yanga
Wewe mechi kuhusu kaa kimya.
Tunakuheshimu.
Wewe idadi.
Tunakuheshimu.
mpaka roho 10.
Kwa sisi hapa kama Simba, kama rangi nyekundu leo afu nasikia raha. Umeona? Sio na Simba leo tuna furaha sana.
Lakini hamna furaha kubwa kama ya Mama Samia. Mwananchi.
Visit Tanzania.
Wamejaa leo Waarabu leo mahotelini kwetu, wamechangia kodi, wamelala mahotelini, wamejaa humo ndani, wamewasha moto wao. Tunawaombea radhi kule wasifungiwe na kafu. Leo masha moto mpaka watu hawapumui vizuri. Kweli nakwambia. Hii ni nini?
Visit Tanzania.
Sio nchi yako hii. Usikira wewe leo.
Kwetu.
Wewe usikira leo. Wewe usikira leo. Wewe usikira leo.
Nasikia la.
Wewe leo usikira wewe.
Mama mzungu mwenyewe anajua.
Namna gani bana leo?
Mama mzungu.
Kimbizi, amechukua simu yangu.
Ah, bosi, hawa vibaka mtaa huu wanatumia viwembe bwana. Mimi naogopa wataniumiza.
Wewe unasema?
Pole sana bosi, chukua simu yako.
Asante sana.
Sisi ndo wale mashujaa unaotuhitaji. K4A Security. Tuna ulinzi ofisini, tuna ulinzi kwenye viwanda, tuna ulinzi mpaka kwenye magodown, na pia tuna ulinzi binafsi, mabodyguard wenye mafunzo. Achana na hawa chawa. Bila shaka bwana kazi hana. Ushakosa kazi tena, acha kushangaa shangaa.
Safi sana. K4S Security.
Your trusted security partners. Ushwari. Endesha gari.